Pengine umekosa kabisa kuwahudumia wale wenye mahitaji maalum, na wakati ulikuwa una uwezo wa kuwahudumia watu hao. Yote haya Mwenyezi Mungu anayaandika. Fulani alikuwa na uwezo na aliwakuta watu wenye huduma au wenye kuhudumiwa, akakosa yeye kuwahudumia, huyu tunamwandika katika watu maasi waliofanya maasi. Subhanallah, hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyofanya. Una uwezo alafu usifanye. Sasa yote haya Mwenyezi Mungu anayaangalia. Fulani alikuwa ana wasaa, ameondoka pale, ameenda katika mubahati al-umur, ameenda katika mambo ambayo hayana maana wala hayana sura wala hayana mbele wala nyuma. Ameondoka katika sehemu za durus ambapo pale angelivuna thawabu. Fulani huyu hatutamtilia chochote katika daftari lake, litakuwa kavu, lakini atahesabiwa katika madhambi aliyoyafanya wakati kule yupo katika masala ya mubahati al-umur. Tutaona leo masala ya mubaha yanapendezwa na nani. Kwa nilikuwa natoa introduction fupi kwa lengo la kuifungua darsa yetu biidhnillahi katika siku yetu ya leo, na itakuwa ni istimrar katika majumaa yanayokuja biidhnillahi, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu atakapotuhuisha insha Allah. Leo nataka kuzichukua nafsi zenu na nyoyo zenu na kukupelekeni moja kwa moja katika khutba ya shaitan laini. Indana alyawma alkhutba khutbatun allati khatabaha ash-shaytan. Tutakuwa tuna khutba ambayo ameihutubia au ataihutubia shaitan. Wapi atakwenda kuihutubia khutba hiyo? Airuni adhanan saghiya wa qalban wa'iya laqad analtuka udhunan ghayra wa'iyatin farubba mustami'in wa qalbun fi samamin. Naombeni mutege sikio vizuri leo. Nataka kuzichukua nafsi za wale ambao wanasali, wanafanya mazuri, lakini kuna maasi hawawezi kuyaacha. Nataka kuzichukua nafsi za wale ambao wanajua ya baadaye atakayokuja kutokea huko kwa Allah Jalla Jalalu baada mauti ya duniani, kwamba huko kuna pepo na kuna moto. Anajua kuna hayo ya mawili, lakini bado yeye nafsi yake imeogolea katika kuutamani moto. Ni khutba ambayo inamrejesha yule muasi katika taa ya Allah. Ni khutba ambayo inamkumbusha yule mudhakir, mwenye kutaka kukumbuka, akapata manfaa katika kile atakachokisikiliza. Ni khutba ambayo itamchukua kila aliye Muislamu ambaye amemfanya walii wake ni shaitani kuacha tabia za kumwawilisha au za kumtengeneza shaitani kuwa ni walii wake na kumfanya Allah Jalla Jalalu kuwa ndio walii katika masala yake yote. Hakuna shaka Muislamu watamani kuisikia ni khutba gani hiyo. Basi isma'u biadhani qulubikum qabla adhani aljawarikum, fungua masikio yako ya nyoyo kabla ya masikio ya maumbile. Tuichukue historia kidogo ya huyu atakayekwenda kuihutubia hutuba yake huko tuelekeako, na tumuone ni kwa sababu gani atahutubia hutuba ya namna kama hii. Naudu alana ila tarikhi, turudini kidogo katika historia, tumtaje nani huyu atakayekwenda kuhutubia. Huwa Iblisu laanatullah, na yeye si mwingine ni Iblis. Na ulamau lqibriya wanasema maana Iblis yani balasa turida, yani aliyetolewa, aliyevuliwa rahma, asiyehurumiwa, aliyelaaniwa. Turida, balasa. Aqwali lulama fima istinbat, namna walivyojitihada zao, walivyofanya jitihada zao ulama wakaona ya kwamba kumbe Iblis maana yake ni balasa, turida, kutolewa.
Huyu ndio atakayekuwa khatibu wa hiyo khutba atakayokuja kuihutubia huko tunakoelekea. Waliman yaktubu lahum, na ni kwa nani atawahutubia? Humu talihuna walusat, ni wale watu wachafu, watu waovu, alfajirun, altalihun, alasuna lillahi azza wa jalla, wale waliokuwa wameshikilia maasi kwao ndio kama ibada, kumbe hawatambui ya kwamba wanapofanya yale wanamuongoza shaitani katika mambo yao. Kana iblisu min aljinni, Allah alisema katika Qur'an, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba. Illa iblisa, Mwenyezi Mungu alitoa amri ya malaika wawasujudie au wamsujudie Adam, wakasujudu. Illa iblisa kana min aljinni, katika suratu Al-Kahf, illa iblisa kana min aljinni, isipokuwa Iblis aliyetolewa katika rahma za Allah alikuwa ni katika majini. Fafasaqa an amri rabbih, akafasiq, akaiendea kinyume amri ya Mola wake. Afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu awliyaa min duni llah innakum la innahu lakum aduwwu bi'sa lidhalimina badala. Huyu sheitani ni adui mkubwa, msije mkamchukua yeye. Afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu awliya, mnamfanya yeye ndio kiongozi na kizazi chake. Innahu lakum aduwwu, yeye huyo ni adui yenu. Bisa lidhalimina badala, ni uovu ulioje kwa madhalim. Subhanallah, Mwenyezi Mungu anasema kana minal jinni lamma asa amra Allah, pale kipindi ameasi amri ya Mwenyezi Mungu, ndipo Mwenyezi Mungu akasema kana minal jinni, huyo alikuwa ni katika majini. Naam, haqiqa kana minal jinni, kweli alikuwa ni katika majini. Laqad asha aljinnu fi dunya qabla khuliqa Adam bi alfi am, waliishi majini katika ulimwengu huu kabla ya kuumbwa Adam kwa muda wa miaka 2000. Fasafaku dimaa, majini wale wakawa wanapigana sana, wanamwagana damu. Wadhlamu ba'dhuhum ba'dha, wakawa wanadhulumiana wenyewe kwa wenyewe, ikawa wakubwa wao wanawadhoofisha walio chini yao. Fabaatha Allahu ilayhim malaka, ndipo Mwenyezi Mungu akaamua kumtuma malaika waendee. Nendeni malaika. Subhanallah. Malaika wale wakatoka, na miongoni mwa malaika wale walikuwemo Haruta wa Marut, malaika wawili, Harut wa Marut. Hawa ndio waliobeba khazainul jinan, hazina zote za majini wanazo wao. Allah alisema katika Qur'ani, wattaba'u ma tatlu ash-shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra wama unzila ala al-malakayn bibabila Haruta wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Hakukufuru Suleiman, wattabau ma tatlu shayatin, walifuata yale walioyasoma mashaitani. Wama kafara Sulaimanu, na hakukufuru Suleiman, walakinna shayatina kafaru. Suleiman hakuna shaka ya kwamba alikuwa ana tadhbit ya kutub as-sihr, alikuwa na uwezo wa kutekeleza kitu papo papo kikawa. Kana yamshi ala alhawa wa qaddara Allah ma yaqdir, qaddara Allah ma yaqdir fi dunya. Mwenyezi Mungu alimkadirisha Suleiman kufanya mambo anayoweza kuyafanya katika ulimwengu huu. Anaweza kutembea katika mgongo juu ya hewa.
Suleiman. Sasa ma kafara Suleimani hakukufuru kile alichokisoma, walakinna shayatina kafaru, lakini mashaitani hao majini ndio wao wakakufuru. Yuallimuna nnasa sihra, wakaanza kuwafunza watu uchawi. Wamechukua wakaenda kuwafundisha watu uchawi. Wama unzila ala almalakaini, tena uchawi huu haukuteremshwa isipokuwa kwa malaika wawili tu, Bibabil, katika ardhi moja inaitwa Babylon. Na hii tulisema katika historia zilizopita, kuna bwana anaitwa Mahlail ambaye ni baba wa Nabiyullahi Idris au babu wa Nabiyullahi Idris. Mahlail mtoto wake anaitwa Yard, Yard mtoto wake anaitwa Idris. Kwa Idris ibn Yard ibn Mahlail. Sasa Mahlail yeye ndo alikuwa ni muassisul madain, yeye ndio muasisi wa miji, akaifungua ardhi ya kwanza katika ulimwengu inayoitwa Babil. Sasa wama unzila ala almalakaini bibabila Harut, na yule jini katika kipindi ambacho Mwenyezi Mungu aliwaambia ihbitu minha jamia, tokeni nyote katika pepo yangu, alimtupa Nabiullahi Adam katika ardhi ya India, na akamtupa Bibi Hawa katika ardhi ya Jidda pale Makka, na alimtupa huyu shaitani lainin katika ardhi ya Babil. Kule ndiko alipoanza kuwafundisha watu uchawi, yuallimuna nnasa sihra wama unzila ala almalakaini bibabil Haruta wa Marut, Harut na Marut. Wama yuallimani min ahadin, na hawakuwa ni wenye kuwafunza uchawi yeyote, hata yakula, mpaka waliposema innama nahnu fitna fala takfur, sisi kwenu ni mtihani, msije mkakufuru kwa kile ambacho kimewateremkieni. Subhanallah. Lakini watu hawakuchukua haya, baadhi wakachukua, baadhi wakaacha. Sasa Iblis laanatullah alikuwepo katika majini duniani, kwa sababu na yeye ni katika majini, na ukoo wake ulikuwa ukiitwa Abu Qurdus, yani kunya yake inaitwa Abu Qurdus. Kwa hiyo alikuwa na familia huyu, na jina alikuwa akiitwa Azazil, au katika riwaya wanaita Al-Harith, hayo ndio majina yake. Alikuwa ni aktharuhum min aljinni ibadan wa ilma, alikuwa ni mwingi wa ibada. Aktharuhum, yani mwingi wao, alibada wa ilma, kwa ibada na elimu. Wanasema la takhutu khutuwatan fawqa al-ardi illa faqad sajad, hutopiga wewe hatua yoyote katika mgongo huu wa ardhi isipokuwa huyu Iblisi alishasujudu katika huu mgongo wa ardhi. Kila mahala ambapo wewe unapiga hatua yako, yeye tayari alishaweka paji lake la uso. Kisa ya kumwita jina la kunya Aba Sijida, au falaqabuhu bi Aba Sijida wa kunyatuhu Abu Qurdus. Kwa sababu majini hao walifanya ufisadi katika ardhi, wakawa wanadhulumiana wenyewe kwa wenyewe, wanamwagana damu katika hii ardhi. Mwenyezi Mungu akawatumia malaika fataraduhum ila jazairi albuhur, wakawa wanafukuza katika sehemu za pembezo za bahari au katika miambao ya bahari. Huko ndo wakawa wanakimbia majini yao, na huko ndo ikawa ndo maskani yao. Illa hadha Iblis, isipokuwa huyu Iblis. Yeye alikuwa si katika wale wenye kudhulumu watu, si katika wale wenye kufanya ufisadi, si katika wenye kumwaga damu. Faakhadhuhu almalaika fakana min sukanu samawiya, malaika wakamchukua na akawa ni mwenye kuishi huko mbinguni, akawa anaishi kule mbinguni, akasifika biaktharihim biakthari almalaika min alibada walilm, mwingi wa malaika katika ibada na elimu. Iblis alikuwa ni mwingi wa ibada sana, alikuwa ni mcha Mungu mno, alikuwa na elimu sana kuwashinda malaika wote. Na malaika walikuwa wakimpa ihtiram, heshima ya hali ya juu, heshima ya hali ya juu, kwa sababu cheo alichonacho sio cha kitoto. Ardhini alionekana namna alivyokuwa na ijtihad katika ibada, huko mbinguni ameizidisha ijtihada yake. Subhanallah. Waljanna khalaqnahu min qabl min nari samum, na waliumbwa kutokamana na mavuke ya moto au majini.
Maumbile yao kutokamana na mavuke ya moto. Allah, Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha khuliqatil malaika binur wa khuliqatil jinan binnar, hakika Mwenyezi Mungu aliwaumba malaika kutokamana na nuru, lakini akawaumba majini kutokamana na moto. Kwa hiyo huyu Ibilisi shaitani lainin, maana yake kwamba kaumbwa kutokamana na vuke la moto, min nari samum, yani mvuke wa moto ndio ameumbiwa nao huyu Iblis laanatullah. Kipindi Mwenyezi Mungu anauangalia ulimwengu wake kwamba ulimwengu uko mtupu, sasa akawaambia malaika wake, wa idh qala rabbuka lilmalaika inni khaliqu basharan min salsalin min hama'in masnun. Mwenyezi Mungu akawaambia malaika wake, mimi nataka kumuumba khaliqu bashar, nataka kumuumba katika ardhi kiumbe ambaye ataiongoza. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, kama tulivyozungumza katika Qasasul Anbiya, katika kisa cha Nabiyullah Adam alayhi salatu wassalam. Napita katika mukhtasar kwa sababu tulishazungumza. Kwa hiyo anawaambia malaika, mimi nataka kumuumba kiumbe ambaye atakwenda kuiongoza hiyo ardhi. Khaliqu basharan min salsalin, tena nitamuumba kutokamana na udongo, min hama'in masnun, udongo ambao uliokomaa na wenye kutoa sauti. Udongo ukiupiga unatoa sauti, ndio nataka kumuumba kiumbe. Fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin, malaika nitakapomtia roho vizuri kiumbe huyo na nikamtengeneza vyema kiumbe huyo, nataka nyote mumsujudie. Fasajada almalaikatu kulluhum ajma'un illa iblisa aba an yakuna ma'a as-sajidin. Qala ya iblisu ma laka alla takuna ma'a as-sajidin. Qala lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun. Qala fakhruj minha fa innaka rajim wa inna alayka al-la'nata ila yawmiddin. Qala rabbi fa'anzirni ila yawmi yub'athun. Qala innaka minal mundarin ila yawmil waqtil ma'lum. Qala rabbi fabima aghwaytani. Qala rabbi bima aghwaytani la'uzayyinanna lahum fil ardi wa la'ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Qala hadha siratun alayya mustaqim wa inna ibadi laysa laka alayhim sultan illa man ittaba'aka minal ghawin. Wa inna jahannama lamaw'iduhum ajma'in. Laha sab'atu abwabin likulli babin minhum juz'un maqsum. Hii ni hiwar baina Allah wa Iblis. Kashamtengeneza vyema kiumbe wake Mwenyezi Mungu Adam. Thumma nufikha fiha min ruhi, ashampulizia roho yake. Nufikha fihi min ruhi, kashampuliza roho vizuri kiumbe wake, kashamtengeneza. Wakaamua malaika, usjudu li Adama, enyi malaika wangu msujudieni sasa hivi Adam. Fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana min alkafirin. Iblisi akakataa baada ya malaika wote kuporomoka na kusujudu. Qala ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk, Mwenyezi Mungu akamuuliza, mbona wewe usujudu, mimi nimetoa amri watu wasujudu? Qala ana khairun min, Iblisi akasema mimi ni bora kumliko.
Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi umeniumba kutokamana na moto, yeye umemuumba kutokamana na udongo. Ndio maana katika Suratul Hijri Mwenyezi Mungu alisema, qala ya iblisu ma laka alla takuna ma'a sajidin, kwa nini wewe usisujudu pamoja na wenye kusujudu? Qala, alisema lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsalin min hamain masnun, mimi sikuwa mwenye kusujudia kiumbe ambaye umemuumba kutokamana na udongo wenye kutoa sauti uliokomaa, mimi siye. Allah akamwambia fakhruj minha fa innaka rajim, toka huko. Alikuwemo ndani ya pepo, alimwambia ondoka huko, kuanzia sasa wewe ni mtu uliyelaaniwa. Wa inna alaika laana ila yaumiddin, na tena nimekulaani wewe mpaka siku ya Kiyama. Akasema rabbi andhirni ila yaumi yub'athun, niweke mimi Mola wangu mpaka siku ya kufufuliwa. Qala fa innaka minal mundharin, Mwenyezi Mungu akamwambia wewe nitakuweka mpaka siku ya kufufuliwa, ila yaumi lwakti lmalum, mpaka tena katika muda maalum. Umeniasi. Aamuruka bil amri an tasjuda almalaika wa anta tasi. Ndio maana Hasan al-Basri alikuwa anasema awalu man qasa Iblisu, mtu wa mwanzo alianza kiburi katika ulimwengu huu ni Iblis. Kwa hiyo mnapowakuta watu wana vibri, basi tambueni ya kwamba wamekopi tabia hizo kutoka kwa laanatullah Iblis. Mwenyezi Mungu asitujalie katika watu wa namna hii. Kikuta tu mtu ana kibri, basi atambue ya kwamba asluha, asli yake kibri hicho min Iblis, kutoka kwake Iblis. Tena Mwenyezi Mungu anasema alkibriya uridai wal azamatu izari, kibri changu mimi, msilivae vazi hilo. Alkibriya uridai wal azamatu izari. Kwa nini watu wavae vazi langu? Alkibr, subhanallah. Wa inna alayka al-la'na ila yaumi ddin, qala rabbi fa'anzirni ila yaumi yub'athun, qala fa innaka min al-munzarin ila yaumi al-waqti al-ma'lum. Baada ya kuwa Iblisi ameshalaaniwa na Mwenyezi Mungu, sasa kumbuka ya kwamba huyu ni mtu aliyefanya ibada kwa takriban miaka kadhaa aliyoifanya katika ulimwengu huu na katika mbingu hiyo. Siku moja tu imemtoa katika rehma za Mwenyezi Mungu, siku moja tu imemtoa katika rehma za Allah. Na mtu asione ya kwamba mimi nimefanya ibada zangu khamasta miata am au 50 am, au amefanya miaka yake ibada zote hizo, atambue ya kwamba ibada zake zinaweza kuharibika kwa dakika moja au sekunde moja tu, second tu inaweza zikabadilika kila kitu. Ndio maana anapotuona sisi Iblisi tunasali, analia mno, hukimbia mbali mno Iblis. Akifika huko anasema laqad umira banu adama an yasjuda lillahi fasajadu walaqad umirtu an asjuda li adama falam asjud. Mwanadamu amepewa amri ya kumsujudia Mwenyezi Mungu, anasujudu, anasali. Mimi nimepewa amri ya kumsujudia Adam, nimekataa. Basi Iblisi huwa anakimbia mbali sana anapotukuta tunasali. Ndio maana alipokuja siku moja Iblisi kwa Mtume, siku moja Iblisi alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akapiga hodi. Watu walikuwepo ndani wamekaa kitako. Mtume yuko pamoja na ahbar min ashabihi, kundi la masahaba wake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikia hodi, kuna mtu anapiga, alafu mtu yule anasema ya ahla alqaidun, enyi ambao mmekaa. Amekuja Iblis kwa Mtume, enyi ambao mmekaa, ya ahla hadha albaiti, enyi watu wa nyumba hii, hal ta'dhanunani, mtanipa mimi idhni, bidukhuli ilaykum wa lakum iyaha. Sual, anasema Mtanipa amri mimi nije kwenu, bidukhuli ilaikum, mimi nataka nije kwenu, walakum iyaya, na kwenu kwangu mimi. Sual, nina swali nataka nije nikuulizeni. Mtume akawauliza masahaba wake, atadruna mani sail, mnamjua huyo anaomba kuingia hapa ndani? Atadruna man yaqulu hadha, mnamjua huyo nani anadai kutaka kuingia hapa ndani? Faqalu la, masahaba akasema hapana, sisi hatumjui nani huyo. Mtume akawaambia innahum iblisu la'natullahi alayhi, huyo ni Iblis la'natullah, amekuja. Fakama Umar, akasimama Umar, faqama Umar mughadiban, akiwa mwenye hasira aliyekukomaa kabisa, akasema ya Rasul Allah, idhan li an aqtulah, hebu niidhinishe mimi nikamalize yule. Mtume akamwambia la la, ijlis ya Umar, kaa kitako, kaa kitako, kaa kitako. Ala taqra ayatan min alquran wa inna alayka al-la'na ila yaumi ddin wa inna alayka al-la'na ila yaumi yub'athun qala rabbi fa'andhirni ila yaumi yub'athun qala fa innaka min almundharina ila yaumi alwaqti alma'lum. Mtume akamwambia hutambui kwamba yule ana muda maalum kaekewa duniani. Alipoomba nafasi ya kuachwa katika ulimwengu huu, Allah akamwambia nimekuweka, lakini mpaka kwa muda maalum. Kaifa turidu an taktula, unataka kumuuaje Umar? Innahu jaakum, hakika yake yeye amekuja kwenu. Isma'u ma yaqul, sikilizeni kile atakachokisema, tena tegeni vizuri sikio lenu kwa kile atakachokuja kukizungumza. Mtume akainua kichwa chake akamwambia udkhul ya laini, ingia wewe uliyelaaniwa. Alipoingia yule Iblisi akamsalimia Mtume, assalamu alaika ya Muhammad, amani iwe kwako e Muhammad. Mtume akasema assalamu lillahi ayatuha lainin, amani ipo kwa Allah tu peke yake, ewe uliolaaniwa. Wewe una amani gani upewe? Akamwambia ya Muhammad, inni sailuk, mimi nina masala nataka nikuulize. Laqad ba'atha Allahu ilayya al-yawma malaka, leo Iblisi anasema kumwambia Mtume, leo malaika mimi ametumwa kwangu, amenijia. Faqala li ya Iblis, alafu malaika yule alipofika kanambia, ewe Iblis, idhhab ila Muhammad, toka nenda kwa Muhammad, mutawadhian, tena usiende na kiburi, nenda ukiwa ni mnyenyekevu wa hali ya juu, mutawadhian mutaqtaqu birasik, tena kichwa chako kiwa kimeinama chini, ihtiraman, kwa heshima zote. Innahu la khalqun ahabba ila Allah, hakika ya Muhammad ni kiumbe anayependwa zaidi na Mwenyezi Mungu. Nenda kwake ukiwa una unyenyekevu wa hali ya juu, nenda kwa Muhammad. Ndio anamwambia ba'atha Allahu ilayya malakan wa ya'murani an ajia ilayka mutawadhi'an mutaqta'u bira'si, malaika ameniambia nije kwako nikiwa mnyenyekevu, kichwa changu kipo chini, ewe Muhammad, na nimekuja kama nilivyopewa amri. Lianni la astati'u, kwa sababu mimi siwezi, an akhruja min amri llah, kutoka katika amri ya Mwenyezi Mungu. Mtume akamwambia laqad kharajta min amri llahi wa taradak, ulishatoka katika amri ya Mwenyezi Mungu na umelaaniwa. Akamwambia na a'lam. Iblisi anasema najua. Mtume akamuuliza yeye swali, kam ahibbaik, kam ahibbauka min ummati, hivi niambie unawapenda watu wangapi katika umma wangu? Iblisi anauliza swali la Mtume. Iblisi akasema ashara, watu 10 nawapenda sana katika ummati wako. Naam, wataje. Faqala, Iblisi akasema alimamu jair, kwanza yule imam alikuwa hana uadilifu, imamu muovu, anaongoza watu katika njia za upotovu.
Walbakhilu ni alladhi la yadri aina yaktasibu mali au aina yanfiqu mali, na yule mtu bakhili ambaye hajui mali yake anaichuma wapi. Walghaniyu ni alladhi la yubali min aina yaktasibu malihi wa yunfiqu, na yule mtu tajiri ambaye anachuma mali yake lakini haangalii mali yake kaichuma wapi. Ndo wale jamaa alhalalu maa alharamu liyukthira fadakhala, anasema jamaa alhalal maa alharam litukthira, mtu anakusanya halali na haram ili apate kuwa ni mwingi wa vitu, ni mwingi wa mambo, haramu na halali wakati mmoja anachanganya. Fadakhala alharamu ala alhalal, sasa haramu inaingia kwenye halali, fabu'thira, yanamfukia yale madhambi yake ya haramu aliyokuwa ameyachuma. Sasa anasema mimi nampenda mtu tajiri ambaye hatambui mali yake anaichuma vipi, ikiwa kwa halali, kwa haramu, yeye anachuma tu, la yubali min aina yaktasib mali. Akasema mtu mwingine ninampenda ni katika watu wale ambao wana viburi, almutakabbirun, wale watu wenye vibri, mimi nawapenda mno. Akasema mtu mwingine alfaqiru, mtu fakiri ambaye yabiu akhiratahu bidunia, yule mtu anaiuza akhira yake kwa sababu ya dunia, nampenda sana. Wazani, nampenda sana mtu mzinifu. Washirku billah, nampenda sana mtu mshirikina. Wasahir, nampenda sana mimi mchawi. Anawataja hawa, sema Muhammad wote mimi nawapenda. Mtume akamuuliza tena, wakam abghadhuka min ummati, wangapi tubghidhuk, unawachukia, wanakuchukia wewe ni wangapi? Akasema 20, nawachukia mimi 20 katika ummati wako. Awaluhum anta ya Muhammad, wa mwanzo wao wewe Muhammad, sikupendi mni, inni ya Muhammad, nakuchukia sana ewe Muhammad. Walmuadhinu lilladhi yuadhinu kulla waqti salat, na ninamchukia yule muazini aniazini nyakati zote tano za sala, simpendi kweli kweli. Walmutawadhi'u bilhaq, na yule mtu mnyenyekevu katika haki, simpendi kweli kweli. Washabun nashaa fi ibadati llahi wa taa, na kijana alishikamana na taa ya Mungu na ibada zake, namchukia mno kijana kama huyo. Wazani, anasema walmar'a, na mwanamke ambaye almuhsanati alghafilati almu'mina, mwanamke aliyejihifadhi, namchukia mno katika watu wanaochukia Iblis laanatullah. Anasema wataibu min adh-dhanb, namchukia yule mwenye kutubu kutokamana na dhambi. Akataja pale idadat katika watu ambao wanamchukia yeye na katika idadat watu wanaowapenda yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba zake, mmesoma kutoka kwake jambo? Wakasema naam ya Rasulullah, tumesoma. Iblis laanatullah. Siku moja Mtume anasali, anakuja Iblisi anamshughulisha katika sala zake. Kila akisali Mtume, Iblisi anakuja anamshughulisha. Alimkamata Mtume sallallahu, alimkamata Iblisi mpaka akamaliza kusali. Alimkuta Iblisi ameshawiva, amepiga rangi nyekundu, akamwambia laula dua Suleiman laqataltuka alyawm. Mtume anamwambia Iblisi, lau kama si dua ya Suleiman ningelikuua wewe, nenda zako. Ndio maana akasema inni abghadhuka ya Muhammad, nakuchukia sana. Suleiman alisema ya Rabbi, jalia kila kitu katika ulimwengu huu kiniheshimu mimi, majini wapo katika dhati yangu mimi. Na kweli majini walikuwa chini yake. Ndio akasema laula dua Suleiman laqataluk au laqataltuk, ingelikuwa si dua ya Suleimani ningelikumaliza. Alikimbia mbio nyingi mno, alikimbia asipatikane tena mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Kwa hiyo ona namna gani Iblisi alivyokuwa muovu katika mambo tokea alipoasi, basi mpaka nyakati hizi yuko yeye na kutaka kutupoteza sisi katika njia ya haki, mpaka anatamani sisi tupotelewe tusiingie katika rahma za Allah. Ndio maana akasema la uzayinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in, wallahi mimi viumbe hawa nitawazaini, nitawapambia mambo na nitawapoteza wakiwa wengi. Ndio maana aya ya Qur'an inasema afaman zuyina su'a amalihi fayarahu hasana. Hawakuona watu mambo mabaya yamepambwa na shaitani, yani afaman zuyina sua amali, hawakupambiwa vibaya wakaviona vizuri, fayarahu hasana, wakaviona vizuri. Watu wanapenda kuzini, watu wanapenda kuiba, watu wanapenda kudhulumu, Tena anatafuta mianya Iblis katika njia mbalimbali ili awafunze watu katika kuwapoteza. Na tena siku hiyo Iblis alikutwa njiani akaulizwa, ya Iblisu, ewe Iblis, kaifa haluka maa al-umma, hivi hali yako vipi na umma? Anasema wallahi laqad kuntu uallimu an-nasa turqa ad-dalal fa asbahu al-ana yuallimunani turqa ad-dalal, nilikuwa mimi nawafundisha watu kupotea njia, nawapeleka watu katika njia zilizokuwa mbovu, lakini sasa hivi watu ndio wananifundisha mimi. Kuna vitu sivijui, watu wanavijua. Watu wananipoteza mimi, wananipeleka katika njia potofu zaidi mimi. Subhanallah, ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhiya lainin. Wallahi nitawapoteza viumbe wako, illa ibadaka minhum, waja wako wema mimi siwawezi. Allah akasema, Mwenyezi Mungu akasema, inna hadha siratun alayya mustaqim, njia yangu njema mimi huwezi kukaa hata siku moja. Mtume alisema katika hadithi, inna li tariqi lmuminina qu'ida iblisu au qa'ada iblis, katika njia ya waumini amekaa Iblis. Kwa hiyo mtu awe makini kupita katika njia yake hiyo. Salisema Iblis, qala rabbi bima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim thumma laatiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu umenitoa mimi, nitawakalia katika njia yako iliyonyooka. Njia iliyonyooka mimi nitawakalia pale, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, nitawakalia mimi katika njia hiyo. Tena thumma la atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim, nitawakalia kulia, kushoto, mbele, nyuma, na hutopata wengi wenye kukushukuru. Hii ni ahadi ya Iblis. Wakati Nabiullahi Adam alipoingizwa peponi, yupo zake peponi, Nabii Adam aliambiwa uskun anta wa zawjuka aljanna fakula min haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Kaa na mke wako peponi, kula unachokitaka, mti usiukaribie, utakuwa katika madhalim. Tena akaambiwa na Mwenyezi Mungu, ya Adam inna hadha aduwwun laka wa lizawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Tena nakutahadharisha huko peponi, tambua ya kwamba Iblisi huyu ni adui yako wewe na mke wako, sija akakupelekeni mkatoka katika pepo hiyo. Inna lakum fiha alla illa lakum fiha, Mwenyezi Mungu anawaambia illa lakum fiha, mtakula kule, mtaishi vizuri. Lakum fiha alla ta'ra wala tadha, mtaishi kule hamna njaa. Alla tajua fiha wala ta'ra, wa inna lakum fiha alla tajua fiha wa inna lakum alla tajua fiha wala ta'ra, na uko peponi hamna kuwa na njaa wala hamtokuwa na kiu. Wa alla tadhmau fiha wala tadha, na wala hamtopatwa na kiu wala hamtopatwa na joto. Kaeni kule. Fawaswasa ilayhi shaitan, shaitani akawa anakuja kumtia wasiwasi Nabii Adam. Allah anasema fawaswasa lahuma shaitanu liyubdiya lahuma ma wuriya min sawatihima wa qala ma nahakuma rabbukuma an hadhihi ash-shajara illa an takuna malakaini au takuna min al-khalidin. Amemtia wasiwasi, ya Adam, e Adam, hal adulluka ala shajarati al-khuldi wa mulkin la yabla, nataka nikufundishe nikuonyeshe mti ambao wa milele utaenda kula hapo, nenda mti huu hapa mliokatazwa. Mola wenu hakukukatazeni makusudi, anatambua ya kwamba mkienda kula matunda yake mtakuwa wafalme wawili wenye kuishi milele. Nendeni. Waqasamahum, tena akawapia, inni lakum la minan nasihin fadallahuma bighurur. Walipo sasa pumbazika, akawachukua yeye na mke wake Adam pamoja na mke wake, akawapeleka katika uovu, wakaenda wakala tunda lile. Falamma dhaqa shajara badat lahuma sawatuhuma watafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna, walipoonja tu lile tunda wakavuka nguo zao. Wanadahuma rabbuhuma, Mola wao akawaita, alam anhakuma an tilkuma shajara aqul lakuma inna shaitana lakuma aduwwun mubin, sijakukatazeni mimi msiende kula ule mti na nikakwambieni shaitani ni adui yenu aliyebayana, sijakwambieni? Adam akasema fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi, akakuta maneno kwa Mola wake akatubu, innahu huwa tawwab rahim. Qala rabbana innana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Katubu Adam kwa Kwa Allah, wakashushwa katika ardhi. Ihbitu minha jamia fa imma yatiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Nendeni ardhini kwanza sasa huko. Sasa Iblisi ndio huko akawa anatafuta mianya ya kuwapoteza watu. Mtume anasema katika hadithi iliyopokelewa na Abu Huraira, sikiliza hii hadithi ambayo inakwenda kueleza khutba ya Iblis la'natullah. Mtume anasema, Abu Huraira ametuanzia hadithi hii, anasema kunna ma'a rasul sallallahu alayhi wasallam jalasna, ilikuwa tumekaa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume akatutolea khutba, fakhatabana Rasulullah khutbatan ajiba, Mtume akatutolea khutba ya ajabu mno. Farafaa an dhiraiha, Mtume mpaka kiasi ya kwamba aliinuka akainua mkono wake akajua, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akainua sauti yake kuambia masahaba wake. Mtume anawaambia masahaba zake wote, ana sayyidun nas yawm alqiyama, mimi ni bwana wa watu kesho kiyama. Atadhuruna mimma dhak, mnajua vipi hiyo itakuwa? Masahaba akasema la, hatujui. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yaumun alladhi yajma'u Allahu alawwalina walakhirin, hiyo itakuwa ni siku Mwenyezi Mungu kawakusanya viumbe wa mwanzo na viumbe wa mwisho. Yusmi'uhum ad-da'i wa yandhuruhum an-nadhir, ikawa mwenye kutazama anatutazama, yani tuko katika uwanja mmoja. Yaumi kana miqdaruhu 50,000 sana, yauma yaqumu an-nasu lirabbil alamin, siku ambayo watasimama watu mbele ya Allah katika uwanja wa mahshar. Yaumin kana miqdar, siku imekadiriwa ni sawa na miaka 50,000. Siku hiyo imekadiriwa ni sawa na siku miaka 50,000. Sasa yandhurahum an-nadhiru, mwenye kutazama anatutazama sisi tumekaa pale. Wayusmi'uhum ad-da'i watadnu alayhim ash-shams hatta yablugha al-kurb, hatta yablugha al-kurb wa shiddatun min ash-shams. Mtume anasema jua litakuja chini ya vichwa kiasi ya kwamba watu watapata tabu kutokamana na jua lile. Wataanza kuzunguka watu, wataanza kuzunguka watu. Fayaqulun, huku watasema man yashfa'u lakum falaqad qada rabbuna, enyi watu, nani atatutakia sisi shifaa hapa? Hakika Mwenyezi Mungu ameshatuhukumia sisi. Ala tara ila ma nahnu fi, hamuoni wapi tulipo? Ala tarau ila ma balaghana, hamuoni tumefikia katika hali gani sasa hivi? Man yashfa'u lakum ila rabbikum, nani leo atatutakia shifa tukaondoka tena chini ya jua kali limekuwa kali mno? Watu watasema abukum Adam. Mnajua nani wa kumfuata? Baba yenu Adam. Fayantaliqu ila Adam, watu watamwendea Adam. Ya Adam, ewe Adam, wewe anta abul bashar, wewe ndio baba wa viumbe wote. Khalaqaka Allahu biyadaihi, Mwenyezi Mungu kakuumba kwa mikono yake miwili. Wanafakta fika min ruhi, na wanafakha fika min ruhi, na akakupulizia roho. Wa amara almalaikata an tasjuda laka fasajadu, na akawaambia malaika wakusujudie, wakakusujudia. Wa askanaka aljanna, na akakuishisha wewe peponi Adam. Ala tara ila ma nahnu fi, ala tara ila ma balaghana ya Adam, ala tashfa'u lana ila rabbik. Huoni hapa tulipo sasa hivi tuko katika hali nzito, jua kali, watu wanapata tabu, hakuna mtu mwenye maana katika sehemu hii isipokuwa maana ni kwa yule atakayetutakia shifa kwa Mola wako, kwa Mola wetu. Hututakii shifa basi kwa Mola wetu. Adamu aseme abadan abadan, laqad ghadiba al-yawma ghadban lam yaghdab qablahu mithla wa lan yaghdab ba'dahu mithla. Leo Mwenyezi Mungu kakasirika makasiriko hajai kukasirika wala hatowahi kukasirika tena baada ya siku ya leo. Wa innahu qad nahani an akli min ash-shajara fa asaitu nafsi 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 idhhabu ila ghairi idhhabu ila Nuha. Adamu atukatae, aseme hapana, mimi Mwenyezi Mungu kaniambia nisilile tunda, nimeenda kulila.
Nimeasi amri yake Mwenyezi Mungu. Naombeni muondoke sasa hivi, nendeni moja kwa moja kwa Nuhu. Nafsi yangu mimi sijui ipo wapi, nafsi yangu leo kwa Mwenyezi Mungu sijui ipo wapi, ondokeni. Watu watoke sasa wamfuate Nabiyullahi Nuh alayhi salatu wassalam. Fayatuna Nuh, watamfuata Nuhu. Fayaqulun, watamwambia ya Nuh, anta awwalu rusuli ila al-ardi, ila ahli al-ardi, wewe ndiyo mtume wa kwanza katika mitume wa ardhini. Waqad sammaka Allahu bi'abdan shakura, na amekuita Mwenyezi Mungu kwa jina la mja mshukurivu. Ala tara ila ma nahnu fi, huoni tuliko? Ala tashfa'u lana ila rabbik, ala tara ila ma balaghana, huoni hapa tuliko, huoni tulikofikia? Hutatutakia shifaa kwa Mola wako ewe Nuhu. Nuhu aseme abadan, mimi siye, mimi siye. Laqad naha, anasema laqad ghadiba Allahu ghadban lam yaghdab qablahu mithla wala yaghdab ba'dahu mithla. Leo Mungu kakasirika makasiriko hajawahi kukasirika wala hatukasirika tena kama alivyokasirika leo. Wa innahu kanat liya da'watun da'awtu biha ala qaumi, mimi nilipewa dua nikawaangamiza watu wangu. Nafsi, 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 nafsi yangu mimi siitambui iko wapi, nendeni. Anasema Allah, qala Nuhu rabbi innahum asawni wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتهم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يعوق ويغوث ونسرا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا. وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. وقال نوح ربي la tadhar, Nuhu alisema kumwambia Mola ya Rabbi la tadhar, usiache ala al-ardi min al-kafirina dayara, katika hii ardhi kafiri yoyote kuwa ndio makazi yake. Innaka intadharhum, hakika yako wewe ukiwaacha, yudhillu ibadak, watawapoteza waja wako wote. Wala yalidu illa fajiran kafara, hakutozaliwa mwingine yoyote katika watoto wazuri isipokuwa watakuwa ni vizazi vilivyokuwa viovu mno. Usiache. Ndio Allah akapeleka ile gharika, wakaangamia wote. Anasema kanat liya da'watu, mimi nilikuwa nina dua, fada'autu biha ala qaumi, nikawaangamiza watu wangu. Ondokeni, nendeni kwa watu wengine, nafsi yangu nendeni kwa Ibrahim. Watu wamwendee Ibrahim, ya Rasulallah, ya Khalil Allah, ewe mtume wa Allah, ewe kipenzi wa Mwenyezi Mungu, laqad ittakhadha Allahu Ibrahima khalila, Mwenyezi Mungu kakufanya wewe ni kipenzi wake. Ala tara ila ma nahnu fi, ala tara ila ma balaghana, ala tara ma, ala tashfa'u lana ila rabbik, huoni tuliko, huoni tulikofikia, hutatakia shifa kwa Mola wako. Qala Ibrahimu, Ibrahimu aseme laqad ghadiba alyawma ghadban lam yaghdab qablahu mithla walan yaghdab ba'dahu mithla. Mungu kakasirika sana leo, siwezi, ondokeni, hatokasirika tena kama leo na wala hakuwahi kukasirika kama leo, ondokeni. Wa inni qad kadhabtu thalatha kadhibat, mimi nina hofu na madhambi yangu matatu katika makosa niliyoyafanya, nimesema uongo mara tatu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nabiyullahi Ibrahim atasema laqad kadhabtu ila Allahi thalatha kadhbat, nilisema uongo mara tatu. Mara ya kwanza alipoulizwa Nabiyullahi Ibrahim, ala takhruj ma'ana, qala inni saqim. Watu wamekwenda katika viwanja vya Idi, akaulizwa Nabiyullahi Adam, Nabiyullahi Ibrahim, hutotoka na sisi?
Qala inni saqim, akasema mimi sitoki, nyinyi nendeni tu, mimi ni mgonjwa. Hii ni mara ya kwanza aliposema uongo. Mara ya pili aliposema uongo ni kwa faida, lakini alipoulizwa a anta fa'alta hadha bialihatina ya Ibrahim, qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun, aliyefanya hayo ni huyu mkubwa wao, muulizeni ikiwa atasema. Nabiyullah Ibrahim atasema nafsi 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 yangu mimi leo nailaumu, nendeni kwa mtu mwingine. Idhhabu ila Musa, mwendeni Musa. Watu watatoka kwende kwa Nabiyullah Musa. Ya Musa, anta rasulullah, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu ewe Musa. Walaqad karrama Allahu bika birrisala wa bikalamihi ila nnas, Mwenyezi Mungu amekukirimu wewe kwa utume na kwamba wewe ni msemezaji wa Mwenyezi Mungu, unasemezana naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala tara ila ma nahnu fihi, huoni mahala tulipo sasa hivi? Musa aseme la, laqad ghadiba alyawma ghadban lam yaghdab qablahu mithla wala yaghdab ba'dahu mithla. Ondokeni, nendeni kwa mwingine. Mungu kakasirika leo, nendeni kwa mtu mwingine. Laqad qataltu nafsan ma umira an aktula, mimi nimeua nafsi, sikuamrishwa nafsi hiyo kuiua. Ma umira biqatliha, mimi nimeua nafsi pasi na kupewa amri ya kuua. Wadakhala almadina ala hini ghafla min ahliha fawajada fiha rajulaini yaqtatilan hadha min shi'atihi wa hadha min aduwihi fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwihi fawakazahu Musa faqada alayhi qala hadha min amali ash-shaytan innahu aduwwun mudhillun mubin qala rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li faghafara lah innahu huwal ghafurur rahim. Aliingia Musa katika mji akakuta watu wawili wanapigana, mmoja anatoka katika kabila lake wa Bani Israil, mmoja anatoka katika kabila la Firauni Qibti. Watu wale wanapigana, fasaghatha alladhi min shi'ati ala alladhi min adui, yule ambaye katika kabila lake akataka msaada akaenda kumsaidia. Fawakazahu Musa faqada alayhi, akampiga Nabii Musa Mkipti kumwokoa Bani Israil mwenzake, akamua yule. Akasema haya ni katika matendo ya shetani. Shetani ni muovu. Rabbi inni dhalamtu nafsi, nimedhulumu nafsi, faghfirli, samehe. Allah akamsamehe, lakini bado anahofia dhambi yake ile, anasema ondokeni, nendeni kwa Isa. Wakifika kwa Isa anamwambia ya Isa, anta rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryama ummik, wewe ni mtume wa Allah na kilma kimetumwa katika mwili wa mama yako Maryam. Wakallamta almayita fil mahdi au wakallamta an-nasa fil mahdi, umezungumza wewe na wafu. Hebu tuombee leo kwa Allah, tuondoke mahala haya. Mtume anasema falam yadhkura dhanba, Nabii Isa hakutaja dhambi yoyote, lakini Mwenyezi Mungu kesho kiyama atamuuliza Nabii Isa, atamwambia wa idh qala Allahu ya Isa bina Maryam, ewe Isa mwana wa Maryam, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min duni llah, ina maana umewaambia watu duniani kuna miungu miwili, wewe pamoja na mimi, sio? Qala subhan, Isa atashtuka, atasema hapana, utakasifu ni wako. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, haikuwa kwangu mimi haki ya kusema hayo. In kuntu qultuhu faqad alimta, ikiwa mimi nilidai uongo duniani, wewe unatambua. Ta'lamu ma fi nafsi, unatambua kilicho katika nafsi yangu. Wala a'lamu ma fi nafsika, mimi sitambui kilichomo katika nafsi yako. Anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bi, mimi sikusema kwao isipokuwa kile ambacho umenipa amri nacho tu. An i'budu llaha rabbi wa rabbakum, wamwabudu Allah mola wangu, yani mola wangu mimi na mola wenu nyewe. Wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim, na mimi nilikuwa ni shahidi katika kipindi ambacho nipo nao. Mimi nilikuwa shahidi. Kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim, kipindi kile mimi nipo shahidi. Falamma tawaffaitani, uliponiua uliponifisha sasa mimi katika ardhi, kunta anta raqiba alayhim, wewe ndio ulikuwa ukiongoza wao.
Wa anta ala kulli shay'in shahid. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabiyullah Isa, ni waadhibu au ni waache? Hao waliokuita Mungu ni waadhibu au ni waache? Allah, Nabii Isa akasema, in tuadhibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ukiwaadhibu ni waja wako, usipoadhibu wewe ni msamehevu mwenye nguvu na mwenye hikma. Qala Allah, Mwenyezi Mungu akasema, hadha yaumu yanfa'u as-sadiqina sidquhum, leo ni siku ya wakweli itawafaa ukweli wao. Wakweli watafawiwa na ukweli wao. Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhum dhalika radiyallahu anhum wa radu an dhalika al-fawz al-azim. Hawa watakuwa wamefuzu kweli kweli, waliokuwa wamesadikisha yale ambayo nimewaletea mimi. Nabii Isa ataulizwa kesho kiyama, kwa nini watu walikuita Mungu wewe? Atasema mimi sijawaambia watu wanite, kama nilisema wewe unajua Mwenyezi Mungu. Niliwaamrisha kile umeniambia tu, sijaenda kinyume na amri yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala atawahukumu vibaya waliomwita Isa Mungu. Wakati huo huo wana wa Musa, Nabii Isa anasema ala adullukum ala nabii al-ummi, sikujulisheni mtume wa kumfuata. Naam, tuambie Muhammad. Watu waende kwa mtume wetu Muhammad, sallu ala al-habib Mustafa. Watu wakifika kwa mtume wamwambie, ya Safiya Allah, ya khatamul anbiya, laqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, ala tara ila ma nahnu fi, ala tara ila ma balaghana, ala tashfa'u lana ila rabbik, yaqulu ana laha, ana laha, ana laha. Mtume anasema likulli nabiyin da'wa, kila mtume alipewa dua yake, kutoka Nabii Adam mpaka Nabii Isa, wote hao walipewa dua zao. Alipoulizwa kaifa da'watika ya Muhammad, dua yako wewe unaombea nini watu wako? Mtume akasema ittakhadhtuha ila ummati yawm alqiyama, dua yangu nitaichukua mimi kwa umma wangu kesho kiyama, nitakuja kuombea. Wakati huu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo anakwenda kutuombea. Laqad, Mtume anasema wama arsalna, Mwenyezi Mungu anasema wama arsalnaka illa rahma lilalamin. Mtume katika wakati huu anasema fayadhana Allahu li an aquma ilayhi, ikiwa nimesujudu pale Mwenyezi Mungu ataniambia Muhammad inuka. Anasema fayathuru min majlisi min atyaba rihin shammaha ahad, itatoka katika sehemu ile ambayo nimesujudia harufu yenye kupendeza, haijawahi kunusa pua yangu hata siku moja, harufu ya namna kama ile. Alafu anasema waja'ala Allahu liya nur, Mwenyezi Mungu atanijalia mimi nuru min rasi, kutoka katika kichwa changu ila maudhi'i qadami, mpaka katika chini ya vifundo vyangu vya miguu nitakuwa ninawaka nuru. Alafu Mwenyezi Mungu atawaambia waliokuwa waumini, hakika mmefuzu na mmepata kukushufaieni. Makafiri sasa watasema laqad wajada almu'minuna man yashfa'u lahum faman yashfa'u lakum. Makafiri watasema kwa hakika wamepata waumini wenye kuwatakia shifaa. Sasa nani atawatakia shifaa nyinyi? Makafiri wenyewe kwa wenyewe wanasema waumini washapata kuwatakia shifaa ambaye ni Mtume Muhammad. Sasa nyinyi makafiri nani atakutakia shifaa? Wataelekezana, Iblis, tumfuateni Iblisi laanatullah. Watamfuata. Laqad adallakum wa afsada amrakum, yeye ndiye alikupotezeni na yeye ndiye alifisidisheni mambo yenu. Watu watamwendea Iblis. Wakifika wanamwambia ya Iblisu laqad adlaltana wa afsada amrana, Iblis wewe ndio uliotupoteza, adlaltana wa afsada amrana, umetupoteza na ukatufisidishia mambo yetu. Ishfa lana anta ila rabbik, tuombe shifaa wewe kwa Mwenyezi Mungu leo. Faqum anta washfa lana, simama wewe na ututakie shifaa. Iblisi ndio atasimama wakati huo. Mtume anasema fayathuru min majlisihi min akhbathi rihin shammaha ahadun, itatoka harufu chafu pale atakaposimama, harufu haijawahi kushumu yeyote pua ya yeyote katika ulimwengu huu. Atasimama sasa. Sikiliza khutba yake, anawaambia nini hawa mabwana? Sikiliza vizuri Muislamu, na khutba hii Mwenyezi Mungu ameitaja katika suratu Ibrahim. Waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr, na atasema shetani sasa baada ya kuwa amri imeshahukumiwa, yani wa peponi washaenda peponi, wa motoni washaenda peponi, amri ishahukumiwa. Inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haq wa wa'adtukum fa akhlaftukum, hakika Mwenyezi Mungu nyinyi, anawaambia wale makafiri wenzake, nyinyi Mwenyezi Mungu amekuahidini miadi mizuri sana, Katika suratu Al-Baqara, fa imma yatiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun walladhina kafaru wakadhabu biayatina hum ashabun nar hum fiha khalidun. Katika suratul Baqara Mwenyezi Mungu anasema kwamba mtu ukimjia uongofu wa ufuate, huyo atakuwa kaongokewa, hatakuwa na hofu wala huzuni. Na yule atakayekufuru aya zetu akakadhibisha, huyo ataishi maisha ya udhalilifu huku tunapokuja katika moto wa jahannam, watakaa milele. Allah alishasema. Sasa inna Allah wa'adakum wa'da al-haq, Mwenyezi Mungu kakuahidini miadi ya kweli, fa akhlaftukum wa wa'adtukum, na mimi nikakuahidini miadi ya uongo, nikakuahidini nyinyi miadi ya uongo, fa akhlaftukum, nikakufanyieni khiana, nikakukengeukeni, nikakukimbieni. Wama kana li alaykum min sultan, tena mimi kwenu sikuwa nina nguvu yoyote. Wama kana li alaykum min sultan, sikuwa nina nguvu yoyote mimi kwenu. Katika suratu Al-Hijri Mwenyezi Mungu alisema wa inna ibadi laysa laka alayhim sultan illa man ittaba'aka min alghawin. Alimwambia Iblis, hakika waja wangu huna nguvu nao isipokuwa wale ambao wamepotea, wale utakuwa una tadhbit nao, lakini waja wangu huna nguvu nao. Hasa anawaambia wama kana li alaykum min sultan, mimi kwenu sikuwa nina nguvu yoyote nyinyi viumbe, nisikilizeni vyema. Illa an da'autukum, nilikuwa nikikuteni katika mabaya. Tena mambo yanayotuita sisi shaitan, subhanallah, tusiyafuate mambo haya. Yako sita. Ya kwanza an yukaffira lillah, kumkufuru Mwenyezi Mungu. La pili marhalatu thani marhalatu almubahat alumur, yale mambo ya mubaha, kutazama television, kusikiliza radio, yale mambo ya mubahat, kukaa tu hivi, yani hufanyi yani mubaha ni kitu ambacho man yafaluhu la yanalu thawaba wala yanalu iqaba, mwenye kufanya kitu mubaha hapati dhambi wala hapati thawabu. Sasa yale ndo shaitani anatuita tuita sana. Mtu anaweza akaacha hapa sehemu ambapo watu wanapata thawabu, akaenda akakaa akatizama mechi ya mpira, au akaenda akakaa akasikiliza radio. Anaweza akafanya kitu hicho mtu, na tena anachokisikiliza hakina manufaa kwake katika dunia wala akhira, anakaa tu anapoteza muda wake. Mubaha ni mambo ambayo yanapoteza. Sasa hayo ndio mambo anayotuita sana shetani. Na tena anasema marhalatu thalith, ama sehemu ya tatu, marhalatu almaasi alkabira, anatuita katika maasi yale makubwa makubwa, maasi makubwa makubwa. Mtume ametaja ijtanibu sab'a almubiqat, mambo saba, madhambi makubwa ya acheni haya saba. Ya kwanza ashirku billah, as-sihr, ushirikina, uchawi, alqatlu nafsu allati ma harrama Allah illa bilhaq, yani nafsi ambayo kuiua nafsi iliyokuwa Mwenyezi Mungu hakuiharamisha au hakuihalalisha nafsi ile kuuliwa isipokuwa kwa haki maalum. Hili la tatu. Mtume akasema tena wa akilu riba, kula riba, wa akilu mali yatim, kula mali ya yatima. Akasema tena hizi zote ni katika akbarul kabair, katika madhambi makubwa sana ambayo Iblisi sana huwa anatuta tuta nayo huko. Akasema tena watawalla yaumi azahf, kukimbia siku ya vita. Akasema tena waqadhafa almuhsanati almu'minati alghafilat, na kuwasingizia maovu wanawake wazuri. Kwa hiyo haya mambo saba Mtume anasema ni mambo makubwa ambayo mtu anamuingiza katika dhambi. Nyingine alisema ijtanibu sab'a, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ijtanibu min alkabair, jiepusheni sana na madhambi makubwa. Akayataja thalatha, kataja hivyo mara tatu, ijtanibu anasema ijtanibu thalatha almubiqat, mambo matatu acheni sana. Ijtanibu almubiqat, mambo haya matatu yacheni. Alkabair ni katika madhambi makubwa. Akataja ya kwanza uququl walidain, kuwaasi watu wawili, ashirk, kuwaasi wazazi wawili, ashirku billah, kumshirikisha Allah jalla jalalu. Akasema tena ala wa qawli zur, pamoja na qaul zur, yani kusema uongo, shahadatu zur, kushuhudia ushahidi wa uongo. Tena Mtume wakati analizungumza ile tatu, kana mutakian fajalasa, alikuwa akasimama kaegemea akakaa kitako, akasema ala wa qawlu zur, pamoja na kusema uongo au kushuhudia uongo. Haya ni katika madhambi makubwa. Kwa hiyo Iblisi anatwita. Akasema tena Ibn al-Qayyim, jambo lingine analotwita nalo Iblisi ni katika marhalatul bid'a, yaqumu an-nasu yabda'una bid'a, yani watu wanasimama katika sehemu za bid'a, bid'a yule bid'a yule kadha yule kadha. Hapo ndipo shaitani anapotwita sisi, hatutambui tu nafsi zetu. Watu wako katika dini wamekuwa na mustawa mzuri katika dini, lakini tena huyu bid'a yule bid'a yule kadha yule kadha yule kadha. Sasa hizi ni sehemu shaitani anatwita. Akasema tena ni katika as-saghair, as-saghair manake as-sigharu dhunub, yale madhambi madogo madogo mtu anafanya, hili si dhambi dogo tu, kisha nikiswali itakuwa limepotea tu, yale madhambi madogo madogo yale. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jiepusheni na madhambi madogo kwa sababu yanakuza makubwa.
Kwa hiyo yale madhambi madogo madogo watu wanayoyafanya, sheitani pale huwa anawaita sana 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 sana. Hayo ndio mambo ambayo sheitani anakuja kuitita nayo. Kwa hiyo tusimwitike, anasema illa an da'autukum, nakuiteni katika madhambi, fastajabtum li, nyinyi mnanijibu, nakuiteni mnanijibu. Akasema tena Mtume, akasema tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii khutba ya shaitan, fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu, laumuni nafsi zenu wenyewe. Shaitani atasema msinilaumu mimi, laumuni nafsi zenu wenyewe. Ma ana bimusrikhikum, sina msaada mimi kwenu leo. Wama antum bimusrikhiya, na nyinyi leo hamna msaada wowote kwangu. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, mimi nilikufuru kwa kile ambacho mmenishirikisha nacho mimi hapo kabla. Inna dhalimina lahum adhabun alim, leo mna adhabu kali pamoja na mimi, watakwenda kusokwa motoni, na hiyo ndio yatakuwa makazi yao mabaya. Walilladhina kafaru lahum adhabu jahannam wa bi'sal masir, na waliomkufuru Mwenyezi Mungu watakuwa na adhabu ya motoni, na huko ni mafikio mabaya sana, ambapo Mwenyezi Mungu tunamwomba asitufikishe katika watu wa namna kama hiyo. Leo tumeifungua hutuba yetu tumefungua darsa yetu biidhnillahi taala. Insha Allah nategemea katika wiki inayofuata hapo, Allah akitujalia uhai na uzima, nisiwepo katika ardhi hii ya Unguja, tutakuwa tunajitimai kule Pemba. Siku alikuja khatibu mmoja hapa, Sheikh Ramadhan akaihutubia. Kwa hiyo na sisi miongoni mwa khutab, yani watakao hutubia ijtimai hiyo, nimepata nafasi hiyo kule Pemba katika ardhi inaitwa Fundo. Kwa hiyo wiki inayofuata huenda nikakuwepo kule kwa muda wa siku 4 mpaka 5. Insha Allah Jumamosi ya wiki ya pili yake tutakuja tutaendelea. Kwa hiyo ninaomba udhuru wa Jumamosi hiyo moja kwa kutokuwepo, na insha Allah Mungu atupe uhai na uzima kuwepo Jumamosi zinazoendelea insha Allah. Na nawashukuru sana kwa kubaki pamoja nami katika nyakati zote. Namuomba Mwenyezi Mungu atutilie taufiki katika mambo yetu yote, na atulipe ujira uliokamilika katika kila jambo zetu, na atutengenezee matatizo yetu yote, na atunyoshee njia zetu tuelekee kwake Allah tukiwa salimina aminin. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'at al-ijaba an tuyassir alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah wa qdi jami' hajatina. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bifadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu alkhair. Wassalam.